Ya Nape Nnauye ya waibua wengi, wataka aeleze ni nini alichokikusudia.
Aha.
Naam,
Ndugu mwanahabari, mimi ni mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu, hasa katika jamii ninayoishi katika taifa langu Tanzania.
ndio.
Na labda tu tuende moja kwa moja kwenye swali ulilouliza kwa habari ya alichokiongea Mheshimiwa Nape Nnauye, mbunge bungeni, kwa habari ya kutaka kwamba ukaguzi ufanywe katika mikopo iliyochukua katika awamu ya tano. Awamu ya tano ilikuwa chini ya uongozi wa hayati Rais JPM.
Ndio.
Sasa hayati JPM hatunaye tena, na ndiye aliyekuwa mhusika wa serikali hiyo ya awamu ya tano, ndiye aliyekuwa ndio kiongozi mkuu. Lakini kwa haraka haraka tukiangalia, hayati JPM alikuwa peke yake, alikuwa na makamu wa rais, alikuwa na waziri mkuu, alikuwa na mawaziri na baraza la mawaziri, na alikuwa na mawaziri wa vitengo mbalimbali, alikuwepo waziri wa fedha. Sasa ukianza kusema kwamba ukaguzi ufanywe katika matumizi ya fedha za mikopo awamu ya tano, ina maana kwamba una wasiwasi na viongozi waliopo sasa katika mamlaka, kwa maana ya kwamba viongozi waliopo katika awamu ya tano ndio viongozi hata sasa ambao wapo. Kwa mfano, katika uongozi wa awamu ya tano chini ya JPM alikuwepo makamu wa rais ambaye sasa hivi ndio rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Lakini katika awamu ya tano JPM alikuwepo waziri mkuu wa taifa wa Tanzania ambaye ni sasa hivi pia ni waziri mkuu huyo huyo Kassim Majaliwa.
Ndio.
Na katika awamu hiyo hiyo ya tano alikuwepo waziri wa fedha ambaye sasa hivi waziri wa fedha huyo katika awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia amekuwa ndiye makamu wa rais.
Ndio.
Sasa unaposema kwamba eti ukaguzi ufanyike kwa matumizi ya fedha za mikopo iliyochukuliwa na serikali ya awamu ya tano, ina maana kwamba huna uaminifu wewe, huiamini serikali yako ya awamu ya sita. Maanake awamu ya tano ndio hiyo hiyo awamu ya sita uongozi, kwa maana ya kwamba wale wasaidizi wote watatu top 3 wako pale. Unaona? Sasa mimi kwa kweli sijamuelewa Mheshimiwa Nape, concern yake sana sana, yani kwamba anataka amshtumu JPM hayati na hayupo tena, au anawashtumu ambao yupo nao sasa hivi bungeni na katika uongozi, kwa maana ya rais wa sasa, makamu wa rais wa sasa aliyekuwa waziri wa fedha kipindi cha JPM, au waziri mkuu sasa ambaye alikuwa waziri mkuu kipindi cha JPM. Sasa hebu Nape, mimi nafikiri concern yake labda hebu yeye ndiye atuelezee vizuri wa Tanzania kwamba alilenga nini hasa, kwa sababu JPM hatunaye tena, Mungu alishamchukua, yuko mbele za haki, na sasa JP, na hukumu ya JPM, we cannot judge him no more. Atahukumiwa na Mungu tu mbele ya safari huko, yani unaona, hatuwezi kumhukumu JPM kwa lolote lile. Alitenda aliyoyatenda, na kwa wakati mwingine mwanadamu, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, wanadamu wote wana mapungufu yao.
Lakini swali
Kwa hiyo yale mabaya ambayo alitenda JPM, Mungu atamhukumu huko aliko sasa, sisi hatuna mamlaka naye. Lakini sasa anapo raise hoja kama hiyo kwamba ukaguzi ufanyike, ni ili watu waweze kuwa responsible, watu waweze kuchukuliwa katika kuwajibishwa. Sasa anataka watu gani wawajibishwe? Sasa JPM marehemu ndo akawajibishwe sasa baada ya uchunguzi kufanyika, au awajibishwe aliyekuwa makamu wa rais, sasa hivi ndio rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, awajibishwe waziri mkuu, awajibishwe waziri wa fedha aliyekuwapo sasa hivi ni makamu wa rais. Sasa mimi sijamuelewa Mheshimiwa Nape kwa kweli, labda yeye atuweke wazi kwamba anamaanisha nini.
Naam.
Maanake sasa ametuacha wananchi katika utata ambao watu uelewe utata huo utasolviwa vipi.
Naam, lakini pia katika upande mwingine swali ambalo hata sisi TanAfrica tunajiuliza sana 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 ni kwamba kwa nini ameyaleta malalamiko haya ama ameleta maombi haya kipindi hiki na asiyalete kipindi kile cha awamu ya tano, na hali ilikuwa na nafasi kama alionayo sasa hivi leo?
Unaona? Kwa kweli hapo sasa yeye ndo anajua ni kwa nini ame raise this time, kwa ame raise hiyo hoja wakati huu. Na wakati kipindi kile alinyamaza, lakini sasa hivi ame raise hiyo hoja. Na mimi nikasema hivi, kwa maoni yangu mimi kama mwananchi ambaye tunamsikiliza Mheshimiwa Nape bungeni, tunafuatilia bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda Mheshimiwa Nape ana concern yake ambayo iko behind the scene kwamba anataka kumtuhumu JPM kama JPM ambaye ni hayati, ni marehemu na hatuwezi tena kumjaji kwa chochote, hatuwezi tena kumhukumu wala kumshtaki kwa chochote, au anataka kuwatuhumu sasa viongozi ambao wapo sasa hivi madarakani. Kwa hiyo ndio maana akasema labda atuelezee vizuri uwazi ana maana gani kutoa hiyo consign kwa sasa, kwa sababu hayati hayupo tena. Unaenda kumshtaki marehemu saa hizi, hata kama basi matumizi yalikuwa mabaya, unaenda kumshtaki marehemu, unaenda kumfufua ukamshtaki, inawezekana? Haiwezekani. Au ana maana kwamba labda anataka ameraise kwa lengo lake binafsi ambalo liko nyuma ya pazia ambalo bado hatujalijua sisi, kwa sababu alikuwepo awamu ile hakuongea, sasa hivi awamu hii ndio anaongea.
Haiwezekani kabisa.
Sasa huwezi kujua Mheshimiwa Nape pia ana consign.
Naam, ni ndugu yetu huyu kutokea kule Arusha. Upande mmoja yeye ni mwinjilisti, lakini upande wa pili yeye ni mtaalam katika medani hii ya masuala ya siasa na ni mchambuzi mzuri kweli kweli, kama ambavyo umeweza kumsikia. Nasi TanAfrica tunakaribisha maoni yako. Kama wewe unayo maoni, basi pitia grupu la WhatsApp la TanAfrica TV ama Friend of TanAfrica, basi huko utaweza kutuma maoni yako na tutakuelekeza jinsi gani ya kuweza kutuma maoni yako vizuri ili tuweze kuyapa nafasi na Watanzania wakayasikia. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.